Cha nyuma nilikuwa ni mtu wa kujihisi uoga sana, kutokujiamini. Nilikuwa hata kama nilikuwa na tatizo nilikuwa siwezi kumwambia mtu nyumbani. Na ukali kupitiliza kwa babangu ukanisababishia mimi kutafuta kitu ambacho kinaweza kikanitia ujasiri. Yaani uoga sana sana ulikuwa umetawala sana, lakini nilipojiingiza na makundi, marafiki, tumia kitu fulani. Nilianzia na bangi, lakini end of the day nikaja nikajikuta kwenye heroin. Lakini nilikuwa navuta heroin, sijui kama ni heroin navuta sababu ya kampani yangu nilokuwepo nayo au ule mwanaume tuseme nilokuwepo naye. Najua ni bangi tu kama kawaida, lakini mwisho nikaja nikajua kwa sababu dalili nilizokuwa naziona kwamba nisipopata kile kitu sijisikii furaha. Na hata nyumbani pia walikuja kushtuka baada nilikuwa ni mkimya sana, ni mpole sana, lakini nikaja kuwepo mkali kupitiliza. Kwa hiyo hapo ndo nilipoingia katika uraibu wa heroin. Almost kama miaka 12, kutokana hata na ndoto zangu zenyewe zikawepo hamna tena, kwa sababu shule nilikimbia, nyumbani nikakimbia. Nilikuja kusababisha kuendelea kuchanganyikiwa kabisa kutokana na ile familia. Mbona hamna historia hii kwenye yani kwenye wanasemaga ukoo. Mbona kwenye ukoo wetu hamna kitu kama hichi? Wakawa wengine wananitenga, wengine wananisema vibaya. Na mimi haikunisaidia chochote, nikaona ni bora kile kitu nachotumia kinanipa faraja. Hata wewe ukinisema mimi nikitumia kile kitu nakupa najisikia vizuri. Hata kama ikiwa hivi lakini mimi nikitumia. Lakini nilikuwa naendeleza uraibu wangu kadri siku zinavyozidi kwenda, kuachana na kuvuta tu nikaanza kusnifu, kuweka puani. Sniff nayo nikaona haifai, nikaja nikaangukia kwenye sindano, ambao ndo madhara ambayo yamenisababishia kuteseka kwa muda mrefu, lakini nashukuru Mungu kwa sasa hivi pia. Lakini kikubwa ni ile jamii ilikuwa inaniona. Sasa hivi hata mtoto wa kiume akivuta sigara, akipita barabarani anavuta sigara, itaonekana ni kitu cha kawaida, lakini mimi mtoto wa kike. Kwa hiyo hata familia nayo iliweza kuniweka pembeni kwamba naweza nikaharibu na hao wengine, kwa maana mimi ni mkubwa, kwa hiyo hata wadogo wanaweza wakafuata njia zangu mimi. Kwa hiyo haikupata kunisaidia, nikaingia zaidi mtaani na kuendelea kutumia. Lakini nashukuru Mungu kwa sasa hivi niko sober. Inanisaidia kunijengea ufahamu wa kujipenda kwanza mimi mwenyewe, kujithamini na kunizidishia ufahamu wa kujua kwamba hata kama siku ya leo nikipata kitu nijue nakitumia vipi. Lakini kuhusu uraibu wa dawa za kulevya, hamna uraibu ambao sijapitia. Sijui pombe nimevuta, nimekunywa kupitiliza, unga nimetumia kupitiliza, bangi nayo. Lakini nashukuru Mungu kuwepo sober kwa sasa hivi, kwa maana naona inanisaidia na thamani, kwa maana inanijengea ile hata kujiamini na ile thamani yangu kwamba ya mimi ni mwanamke, naweza nikafanya kitu kimoja na kitu kingine, nikiwezeshwa pia naweza.
Okay.
Ehe, yani ufahamu ambao nimepatia kuwa sober kwenye nyumba zile za upataji nafuu ni kwamba na mimi naweza.
Okay.
Ehe, ingawa wako walionikatia tamaa, mimi as well hata family imenikatia tamaa.
Lakini wewe hujajikatia tamaa mpaka sasa?
Sijajikatia tamaa, lakini familia pia imenikatia tamaa. Hata
Pole sana.
Nikisema hapo kwenye swala la kujikatia tamaa inakuja baada ya uraibu kuendelea, yani kuchochea, yani sijui nisemaje, lakini inawezekana kwa maana kama alivyosema kaka hapa kwamba hata kilevi cha aina yoyote utumie vipi, hamna tatizo linalo toka.
Linaloisha.
Ehe, ikiisha ile nanilia tatizo linarudi pale pale. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona nilijiweka sana kwenye swala la kukata tamaa na nikafikia stage ya kusema kwamba mimi nitavuta unga mpaka uniue. Ile kauli kae yani katika akili yangu kwamba hata kama iweje nitavuta unga mpaka uniue. Lakini kwa siku ya leo na imani naamini inawezekana. Kwa maana mimi nikisema yani niweke historia yangu yote I say, lakini nashukuru Mungu leo naweza hata nikaambiwa kitu fulani ambacho naona mbona hichi kitu ni kigeni kwangu, asfara aambiwe fulani.
Ni ndefu.
Yaani nilishajikatia tamaa nikaona kwamba mimi yani maisha yangu ndio yako hivi, lakini hamna kilichosaidia. Kumbe matatizo tu yapo, lakini sio ati sijui utumie labda drugs, sijui utumie bangi, utumie pombe inamaliza tatizo. Hapana, matatizo yanabaki pale pale, na zaidi mimi naona ndo yanazidi kuongezeka. Kwa maana mimi nikupa labda hata nikipo na furaha na kunywa navuta au na kunywa, nikipo na huzuni navuta na kunywa.
Na nakuta hiyo furaha inaweza ikanisababishia labda nikasababisha tatizo lolote, nikaenda hata jela. Hiyo hiyo furaha yangu kupitiliza inaweza ikanisababishia nikamkera mtu mwingine.
Mm.
Kwa hiyo hamna mbadala tu wa tatizo kwamba eti utumie kilevi.
Mm.
Hapana, matatizo yanasolvika kwa mambo tu mengi, kushare na watu, kuambia watu changamoto zako ni kitu kizuri sana. Kuwa muwazi pia, lakini kukimbilia kilewesho ndio unazidi kuongeza tatizo. Kwa upande wa marafiki, nashukuru Mungu wenzangu kama wachache sana, lakini ambao wameungana na mimi, ambao nipo nao pia, lakini wengi wao wamefariki kwa overdose ya drugs, lakini wapo ambao nipo nao na ambao wanathamini na wenyewe kitu hichi, kutokana na mtu ukikaa kama kuna hizi nyumba za upataji nafuu, ukikaa ukipata utulivu, kujitafakari, kujifikiria, lazima utaona kuna sehemu hata na mimi nilikuwa nakosea, ingawa labda nimefanya sababu kutokana nilikuwa na sababu zangu labda kutumia kile kitu, lakini pia na mimi pia nilikuwa fanyaje, kuna sehemu nilikuwa nakosea.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wapo wanawake ambao kikubwa ni kuamini tu kwamba inawezekana na kuweka imani kwenye kile ambacho una nia nacho kukifanya, kwa sababu mabadiliko yanatoka ndani ya mtu.
Mm.
Watu wanalazimisha. Yaani kwa mimi mraibu ni unifunge, unipige, unifanyeje, unipe ujumbe mara kumi kumi. Lakini kama sijaamua mimi kama mimi sijaamua, lakini natokana sio akili timamu.
Mm. Mm.
Lakini pale unapopata utulivu, ukajitafakari, ukajifikiria, wapo ambao wanawake wenzangu mbona wamerudi wengine kwenye familia zao. Walikuwa na watoto wanawalea watoto wao, walikuwa wameolewa wamerudi kwenye ndoa zao.
Mm.
Hata mimi natamani kesho kesho kutwa sijaolewa, sina mtoto, lakini nirudi kwenye familia yangu na mimi nikatimize yale majukumu kama dada.
Mm. Mhm.
Haijalishi watasema nini, lakini mimi ni kipi ambacho nimesimamia kwamba no matter what, haijalishi, lakini mimi nisitumie drugs.
Mm. Mm.
Yaani kwa kauli hiyo nilivyosema kwamba mpaka amue yeye mwenyewe, kutokana najisemea mimi mwenyewe pia. Shajaribu Lutindi huko hospitali, familia inahangaika. Ndio maana nimesema familia ilikata tamaa kutokana ishahangaika sana kwa sababu yangu. Mirembe hospitali, soba mara kwanza, mara pili, lakini nikitoka mimi naona hata hapana. Sina uzoefu wa kuishi maisha bila kutumia kile kitu.
Mm.
Ujasiri wangu mpaka niwe nimetumia kitu. Kula kwangu mpaka niwe nimetumia. Hata mwili wangu tu kuoga mpaka niwe tayari nimetumia. Kwa hiyo nikaona kweli mimi naweza nikaishi kwa uzoefu kama watu wengine? Hapana. Akili yangu ilikuwa inaniambia siwezi kufanya chochote bila madawa. Kwa hiyo nilikuwa nitegemezi chochote kile siwezi kukifanya.
Mhm.
Lakini nashukuru Mungu leo ni almost naenda mwaka mmoja miezi mitatu na kama siku 24. Mbona nimeweza? Mimi nilikuwa siwezi kuongea na mtu nikimwangalia hivi machoni.
Kama hujafanya yako.
Siwezi.
Mm.
Yaani siwezi kabisa. Kwa hiyo nashukuru Mungu kidogo naanza kurudi katika hali ya kibinadamu.
Mm. Mhm.
Naweza nikaamka, nikaoga, yaani zile shughuli ambazo mwanamke anatakiwa kufanya nikafanya.
Yeah.
Lakini mimi nilikuwa nikiamka tu hata uso wangu wenyewe kuna hazina.
Mpaka utumie vitu kwanza.
Yaani huo ufahamu utakuja baadaye nishatumia, kwamba hapa ni chafu.
Mm.
Hapa labda na matongotongo usoni, lakini hapo nikishaamka mimi naanza kwanza mpaka nikishapata kitu changu ndo nakuwa najua.
Mhm.
Kwanza nachokiamini kwamba nikirudi tena kule nyuma, hata uaminifu ambao nimeuweka kwa sasa hivi asilimia ndogo utakuwa hamna. Na kwenye akili yangu nimejiwekea, sidhani kama nitakuwa ni rahisi kupata msaada. Na kitu kingine najua ni kifo tu kitakuwa kinanisubiri. Kwa maana utumiaji wangu mimi, matumizi yangu yalikuwa sio salama, sio mazuri.
Mhm.
Sababu viko navyo ambavyo Mungu ameniepusha vingi vingi tu, hawezi, kuna maradhi, kuna nini, lakini nashukuru Mungu ndio maana nasema hapa nilipofikia. Ndio maana hata naamini kwamba kama inatokea napata support ya kufanya kitu chochote, ni hiari nifanye kitu chochote ambacho can keep busy kuliko kurudi kule nyuma nilikotoka.
Mm.